Bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakunja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Jamani.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma.
Chaichai mtazamaji wa kipindi cha usafiri na maendeleo kutoka LATRA, bila shaka ubuheri wa afya, lakini kama afya yako kidogo inaleta mgogoro, manja shaka Mwenyezi Mungu atakuafu na afya yako itarejea kama kawaida. Mimi ni Binti Jumbe na kualika katika kipindi hiki, na leo mtazamaji, kipindi hiki kinazungumzia kuhusiana na hafla ya kukabidhi vyeti vya udereva kwa wanachama 178 wa ushirika wa chama cha akiba na mikopo mkoani Kilimanjaro, yani KIBABOT SACCOS, ambapo kinahusisha maafisa wa usafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili maarufu kama bodaboda na pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji. Mtazamaji, vile vile wanachama hao wa KIBABOT SACCOS walikabidhiwa bodaboda 4 pamoja na bajaji 10 katika hafla iliyofanyika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Agosti 11 mwaka huu 2025.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Mtazamaji, kabla ya kukabidhiwa vyeti hivi 178 kwa wanachama wa KIBABOT SACCOS, LATRA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi Kikosi cha Barabarani pamoja na Chuo cha Ufundi Stadi yani VETA waliandaa mafunzo mahususi ya kuwawezesha ama ya kuwajengea uwezo maafisa wa usafirishaji hawa wa KIBABOT SACCOS, na hatimaye baada ya kuhitimu hivi leo wanakabidhiwa vyeti hivyo, ambapo sasa aliyefanikisha kazi nzima ama zoezi zima la kuwatunuku vyeti hivyo ni Mheshimiwa Godfrey Mzava ambaye ni mkuu wa wilaya wa Moshi Mjini, ambaye Mheshimiwa Mzava yeye alimwakilisha Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, katika hafla ile iliyofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mtazamaji, Mheshimiwa Mzava ameipongeza mamlaka ya usafiri ardhini LATRA kwa kushirikiana na wadau wa sekta hii ya usafiri ardhini kwa kuandaa mafunzo hayo mahususi ambayo yamejengea uwezo maafisa usafirishaji ama wanachama wa KIBABOT SACCOS.
Lakini pia kipekee kabisa niwashukuru na niushukuru uongozi wa LATRA ukiongozwa na wewe mkurugenzi mkuu wa LATRA Tanzania ndugu yetu CPA Habibu Suluo pamoja na mkurugenzi wa VETA kanda ya Kaskazini kwa uratibu wa mafunzo haya na utoaji wa mafunzo haya muhimu sana kwa vijana wetu. Maana wapo watu wanaweza wakawa ni waendesha pikipiki ama waendesha bajaji lakini si madereva. Lakini ninyi kupitia uratibu huu tumewajengea uwezo na uelewa wa sheria mbalimbali za usalama barabarani, lakini pia kuvijua vyombo ambavyo wanakwenda kuvitumia. Kwa hiyo fursa hii ambayo vijana wameipata ni kutokana na usimamizi wako na uratibu wenu kwa pamoja, kwa kushirikiana na LATRA pamoja na VETA, lakini pia na jeshi letu la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani.
Mtazamaji, Mheshimiwa Mzava hapa anatanabaisha lengo mahususi la kuwapatia mafunzo maafisa usafirishaji hawa ambao ni wanachama wa KIBABOT SACCOS, kwamba lengo kuu ilikuwa ni kuwajengea uwezo, lakini pia vile vile kuhakikisha kwamba wanawaongezea wigo wa uelewa kuhusiana na sheria, kanuni pamoja na taratibu za usafiri ardhini hapa nchini, ili mwisho wa siku kuweza kuhakikisha kwamba masuala mazima ya ajali ambayo yamekuwa yakigharimu maisha ya watu na mali zao pamoja na miundombinu mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikigharamia kuweza kutengeneza.
Lengo kuu la utoaji wa mafunzo haya mliyoyapata ya mwezi mmoja ambayo yametolewa kwa ushirikiano kama tulivyoeleza kati ya LATRA, jeshi la polisi pamoja na ndugu zetu wa VETA ni kuhakikisha watu wote ambao ni waendesha bajaji, pikipiki lakini wale watumiaji pia wa vyombo vyote vya moto. Lengo kubwa ni kuendelea kuhakikisha kwamba watu wote hawa wanajengewa uelewa ili waweze kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Na sote tukiwa na uelewa pamoja namna hiyo na kuzingatia hizi sheria, kanuni na taratibu ambazo zinaongoza usafiri wa barabarani, kwa kiasi kikubwa tutapunguza ajali za barabarani ambazo zimepelekea watu kupata ulemavu, wengine vifo, lakini pia zimepunguza nguvu ya uchumi ya watu hawa madereva wa bajaji pamoja na bodaboda, maafisa usafirishaji, kwa sababu gharama za kujihudumia ambazo zinatokana aidha na ajali ama zinatokana na wewe mwenyewe kuto kufuata sheria za barabarani ukapigwa faini, zinapunguza kwenye kipato chako kile ambacho pengine ungeenda kwenda kukitumia kwenye uwekezaji ama kuendesha shughuli zako nyingine za maisha. Kwa shughuli hizi katika kufanyika hivyo zimeendelea pia kuimarisha uchumi na tunatarajia zitaendelea kuimarisha uchumi wetu sisi maafisa usafirishaji tukiwa tunazingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama wa barabarani. Na uzingatiaji huu kwa kweli pia utaongeza nidhamu barabarani na kupunguza kwa kiasi kikubwa wimbi la ajali zinazopoteza nguvu kazi kubwa ya vijana wetu na vijana wenzangu, lakini pia kuongeza wigo na mzigo mkubwa sana kwa wanafamilia, lakini pia kwa serikali katika kuwahudumia katika matibabu ya majeruhi mbalimbali ama pia vifo kama jinsi ambavyo nimeeleza.
Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma.
Mtazamaji, mafunzo haya ya udereva yaliyotolewa kwa wanachama wa KIBABOT SACCOS, hii ni faida mojawapo ya kuwa na ushirika ambao ni bora na imara. Na haya yote mtazamaji, yamefanikishwa na LATRA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Sasa CPA Habibu Juma Suluo, yeye ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri ardhini LATRA, ambaye hapa anatuambia ni kipi hasa kilisukuma mamlaka kuweza kuwapatia mafunzo haya kwa wanachama wa KIBABOT SACCOS.
Vijana wanapoteza maisha, wanapata yani viungo vyao, yani nguvu kazi ya nchi inapotea katika eneo hili. Imefika mahali huenda hata hapa KCMC kuna mawadi yale ya hospitali yameitwa jina ya bodaboda, kwa sababu tu kila siku kuna ajali za vijana, na kikubwa ni nini? Hakuna udhibiti mzuri katika eneo hili. Lakini nani anawasimamia? Kiangalie traffic light wanapita. Tukasema ili eneo kwa mtizamo wetu sisi ni gumu, hata wakati limeanza huko nyuma kipindi cha SUMATRA mwaka 2010, kwa sababu mwaka 2009 sheria ya leseni za usafirishaji ilirekebishwa kuruhusu pikipiki kutumika kubeba abiria kibiashara. Mwaka 2010, hiyo ilikuwa 2009. 2010 waziri mwenye dhamana, yani serikali tuseme, ikatoa kanuni, na bado wakati huo SUMATRA ilikuwa haina uwezo kwa kila mahali. Kwa hiyo ilikasimu madaraka kwenye halmashauri za miji kutoa hizi leseni. Baada ya LATRA kuanza, ina maana sheria ya SUMATRA ilifutwa, ikaanza sheria ya LATRA. Hili eneo la pikipiki likawa kwenye eneo la magari ya kukodi. Kwa hiyo sisi tulipendekeza tukiwa na kamati ya bunge kwamba hili eneo sisi tunaona linahitaji kitu tunaita self regulation, watu wajisimamie wenyewe, waweke nidhamu, wawe kwenye umoja.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mazingira rafiki na uwezeshi kabisa ya kuweza kufanya biashara bila bughudha yoyote. Na vile vile Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ana maono makubwa kabisa na anatamani kuwawezesha Watanzania wote hasa hawa vijana kupitia shughuli mbalimbali. Na LATRA imeliona hili na kulitekeleza hili kwa vitendo, ambapo hivi sasa mamlaka inafanya kazi kubwa ya kuhamasisha maafisa usafirishaji kote nchini kuweza kuunda vyama vyao vya ushirika ili viweze kuwainua kijamii na kiuchumi. Na hadi sasa mtazamaji, ni mikoa mitatu tu ambapo maafisa usafirishaji wa mikoa hiyo wameweza kuunda vyama vyao vya ushirika, na mikoa hiyo ni mkoa wa Mwanza, kule kuna chama kinaitwa UWAMWA, lakini vile vile kwa mkoa wa Kilimanjaro kipo chama hiki cha ushirika cha KIBABOT SACCOS ambacho kinafanya vizuri pia, lakini vile vile mkoa wa Dar es Salaam kuna chama kile cha maafisa wa usafirishaji ama chama cha ushirika cha maafisa wa usafirishaji kinachofahamika kwa jina la MAUHIDA. Sasa LATRA ina mpango gani madhubuti kuhakikisha kwamba mikoa mingine yote Tanzania bara ambayo bado maafisa usafirishaji hawajafanikiwa kuunda vyama vya ushirika wanafanikisha jambo hili?
Hii ni shamba darasa, kwa sababu nyinyi mkishaweza kujuana, mkifanya kazi pamoja, mnajuana, mnaaminiana na mnajuana nani mwaminifu katika hii kazi. Mnaweza kuwa na chama imara, mkaaminika, mkakopeshwa kikubwa kuliko hiki, baadaye mkapewa hata ruti. Hivi tunazungumza, SACCOS ya pili imekuwa iko Mwanza, inaitwa Uwama. Wale wamekwenda kwenye hatua sio pikipiki, wameungana pamoja na wadaladala. Tulikutana pia na wamiliki wauzaji wa mabasi yale ya Tata, wamewaahidi kuwapa mabasi 15. Na basi lao moja kama mliona kwenye 88 limekuja, wao wanakwenda kutumia na tiketi mtandao kwenye daladala. Kwa hiyo wamefika hivyo. Nyinyi mlianza, wenzenu wametangulia, lakini naamini mkijipanga vizuri, mkashirikiana, mkawa na wanachama wa kutosha katika wilaya zote hizi, mkafanya kazi vizuri, hakika mtapiga hatua, mtatoka hapo mlipo, mtakwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu mna umoja, mnaweza kuaminika na kukopeshana. Tunaanzisha SACCOS nyingine ya Dar es Salaam. Dar es Salaam inawezekana wakawashinda mkichelewa. Dodoma tumeshamaliza, najua Arusha bado mlikuwa mnawasaidia. Tunafikiria jambo hili likifanyika nchi nzima, vijana wakadhibitiana, tukatii sheria bila shuruti, tukavaa helmet, tusimbebe abiria hajavaa helmet kwa usalama wake, tutapunguza hizi ajali, tutapunguza vifo na pia tutanusuru maisha na mali za
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja hapa. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani, mabasi.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Mtazamaji, kama ujuavyo kwamba shughuli yoyote ambayo tunazifanya zinategemea na umri, namaanisha kwamba kuna baadhi ya shughuli ukifika umri fulani huwezi kutekeleza shughuli hiyo kwa uweledi na ufanisi. Jambo hili mtazamaji linamuibua DCP Johansen Katano, mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara LATRA, ambapo hapa anasema kwamba ama anawasihi hawa maafisa usafirishaji ambao ni wanachama wa KIBABOT SACCOS kwanza kuweza kuhamasisha maafisa usafirishaji wengine ambao bado hawajajiunga na vyama vya ushirika kuweza kufanya hivyo ili waweze kujiwekea akiba itakayowafaa hapo baadaye ambapo umri utakapokuwa umewatupa mkono, lakini bado watakuwa wanapata kipato na kuendesha maisha yao. Vile vile DCP Johansen Katano anawasihi wanachama wa KIBABOT SACCOS kuwa mstari wa mbele na kuwa kinara na kuwa watu wa mfano kwa kuhamasisha pia maafisa usafirishaji wengine ambao wanaenda kinyume na taratibu na sheria za usafiri ardhini hapa nchini kuweza kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Sasa jiulize leo kwamba ukifikia umri wangu mimi ukaacha kuendesha bodaboda utafanya kazi gani? Sawa jamani? Eh? Kwa hiyo tunaamini kupitia SACCOS huko sasa hivi ukiwa mwanachama ni rahisi ukawezeshwa ukawa na shughuli nyingine mbadala. Kwa hiyo kuna shughuli hizi mbili. Bodaboda inahitaji nguvu ya kwako, shughuli nyingine ambayo inahitaji nguvu sana, unaweza kufanya mama au kampa kijana akafanye kwa niaba yako wewe. Ili kufikia umri mkubwa kama kwetu huku, ukaachana kazi kubwa ngumu hii, uwe na kitu kingine cha kusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo huku tunaweka fedha 20% ya michango ya mamlaka inaingia kwenye ushirika. Hiyo fedha ni ya kwenu. Kwa hiyo usipojiunga, manake mnakataa fursa hiyo. Serikali imeweka fedha pale, wewe hutaki kuitumia. Au labda kuna ubaya, tuambieni kama kuna ubaya huko kwenye ushirika tujue. Lakini sio mbaya, ni mambo ambayo yanawezekana. Kama wako ambao wameshaingia kule, maana yake umeelewa. Kwa wale wachache ambao wameelewa wale, ni rahisi nanyi kuelewesheni mkajiunga kama walivyojiunga wenzenu. Sawa jamani?
Lakini jua kwamba nia ya serikali ni njema, kwamba kila kijana anufaike na hii fursa. Kwa hiyo msiache ikapita hivi. Fedha hizi za kwenu, zitumieni.
Mtazamaji, Bwana Hamadi Bendera yeye ni mwenyekiti wa bodi ya KIBABOT SACCOS Limited, ambapo hapa anamshukuru CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA, kwa kupata wazo la kuwapatia mafunzo maafisa wasafirishaji wa KIBABOT SACCOS Limited, lakini vile vile anamshukuru CPA Suluo kwa kulitekeleza jambo hilo kwa vitendo.
Leo tulikuwa na jambo la utoaji wa vyeti kwa madereva wa bodaboda na bajaji, kwa maana ya maafisa usafirishaji waliohitimu mafunzo chuo cha VETA jijini Moshi, mafunzo ya udereva. Na leo tumegawa vyeti kwa madereva 178. Madereva hao wamesoma. Huu ni mpango wa mkurugenzi wa LATRA nchini, ni jukumu alilotuachia sisi kama KIBABOT SACCOS, SACCOS pekee ya kimfano hapa nchini inayosimamiwa na yeye, lakini tunaye mkuu wetu wa LATRA mkoa wa Kilimanjaro ambaye tunafanya naye kazi kwa ukaribu. Kwa hivyo huu ni mpango ulioachwa na mkurugenzi mkuu wa LATRA nchini juu ya mwendelezo wa manufaa yanayotokana na KIBABOT SACCOS. Lakini mbali na mafunzo haya kwa madereva, tumekabidhi pia leo bajaji na pikipiki kwa wanachama wetu ambao wamenufaika na KIBABOT SACCOS. Maafisa usafirishaji hawa wakijiunga na KIBABOT SACCOS, gharama za mkopo ni nafuu sana, mikopo ipo na watu wanakopesheka, na huu ni mpango mzima wa taasisi yetu ya LATRA. Mbali na uwekezaji waliofanya kwetu sisi kwa maana ya kutupa kazi ya utoaji wa leseni za LATRA, na kule tukipewa 20% kama kamisheni ya kila leseni tunayoishu, basi vile vile tumekwenda kuwa na mpango maalum wa kuhakikisha madereva hawa wanakuwa na leseni za udereva. Lakini kabla ya leseni ni lazima wapitie mafunzo, na tumelenga chuo cha VETA kwa maana ya kwamba chuo cha VETA hichi gharama zake zimekuwa ni nafuu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji, Allen Chitunda ni mkaguzi wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani ambaye pia ni msimamizi wa dawati la elimu ya usalama barabarani kwa umma kutoka jeshi hili la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoani Kilimanjaro, ambapo hapa Chitunda anaelezea ushiriki kamilifu wa jeshi hili la polisi katika kuhakikisha kwamba mafunzo haya kwa maafisa usafirishaji ambao pia ni wanachama wa KIBABOT SACCOS Limited hapa mkoani Kilimanjaro yamefanikiwa.
Leo tumeshuhudia madereva kwa maana nyingine maafisa wasafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu almaarufu bajaji wakikabidhiwa vyeti vyao mara baada ya kuhitimu mafunzo maalum yaliyotolewa kwa ushirikiano wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia kwa ushirikiano na LATRA, lakini pamoja na wenzetu wa VETA Moshi. Ushirikiano huu uliotuweka sisi taasisi zote za serikali tuliona tunayo sababu ya kuwakutanisha vijana hawa, ndugu zetu hawa, ili waweze kupatiwa mafunzo haya ya udereva ambayo tulilenga yawapatie umahiri, lakini pia uelewa wa sheria, taratibu na kanuni za barabara, tukifahamu kabisa kwamba kupitia maarifa haya walioyapata yanaweza yakawa chachu ya mabadiliko katika utendaji wao wa kazi za kila siku, lakini kwa kiasi kikubwa yanaweza kupunguza ajali za barabarani zinazopelekea vifo, majeruhi pamoja na uharibifu wa mali.
Mtazamaji, wanachama wa KIBABOT SACCOS wana maoni gani kuhusiana na mafunzo waliopatiwa, lakini vile vile wana maoni gani kuhusiana na vyeti walivyopatiwa mara baada ya kufanikisha ama kuhitimu mafunzo yao?
Leo niko kwenye ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya nimekuja kuchukua cheti cha kuhitimu mafunzo ya elimu ya usalama barabarani ambayo yalikuwa yanaratibiwa na vitengo mbalimbali pamoja na KIBABOT SACCOS. Nina furaha sana kwa siku ya leo kwa kukabidhiwa cheti ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sababu nilikuwa kuna mambo mengi sana ambayo sijayajua pindi ambapo nilipokuwa naendesha bajaji. Kuanzia kipindi nikiwa naendesha bodaboda, nilikuwa naendesha bodaboda nikiwa sina leseni, nikiwa sina cheti, sijapata elimu ya usalama barabarani. Lakini kutokana na haya mafunzo yaliyoratibiwa kwa kipindi hichi hapa, Sisi kama vijana, ikiwemo mimi hapa, nimechukulia kama fursa ya mafunzo nikayatumia ule muda ambao tuliousoma ndani ya mwezi mmoja umenifanya nimeelewa mambo mengi sana, ikiwemo ni elimu ya usalama barabarani, nimezijua sheria za barabarani na nimejua jinsi ya kufanya usafirishaji ulio bora kwa abiria, kutoa huduma zilizo bora, maana sisi wasafirishaji ni watoa huduma na sio wafanyabiashara.
Imeda Jumanne, Emanueli Dewesi, Anisha, Samsoni Molel,
Mimi ni mmoja wa wanufaika wa
David Mafifi,
kozi hii ya udereva wa pikipiki na bajaji.
Dickson Justini Mchana,
Mwanzo nilikuwa ni dereva wa bajaji ambaye nilikuwa sina uwezo wa kutambua kwamba natakiwa niende darasani nipate leseni, nikipata leseni niingie barabarani nijue sheria za uvaaji wa dereva, sheria ya msafirishaji anatakiwa avaaje, sheria ya kuongea na customer ambaye ni abiria wangu, nijue jinsi ya kuongea na askari pale anaponishika kwenye makosa, nijue kwamba askari hapa ananionea, nijue jinsi ya kuongea naye.
Rajabu Sufiani Omari, Manueli Irene.
Kwa sasa hivi cheti hichi kinaenda kunisaidia mimi kupata leseni ambayo ninaweza nikasimamishwa na askari yoyote barabarani na nikamjibu kulingana na elimu niliyopewa na Mheshimiwa Rais ambayo alitoa kupitia VETA na katika punguzo lake la bei.
Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa swali la wiki, lakini kabla ya kwenda katika swali la wiki hii nikujuze kuhusiana na swali la wiki iliyopita. Na wiki iliyopita, mtazamaji, tuliuliza swali ifuatalo. Tulisema tuambie maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa TAZARA na TRC. Na mshindi wa swali hilo, mtazamaji, ni Bi Silva V ambaye unamuona katika runinga yako hapo chini. Kongole nyingi sana kwako Bi Silva V. Na ewe mtazamaji ambaye unatazama kipindi hivi sasa, hujachelewa, nawe unaweza ukawa mshindi wa swali la wiki hii kwa kufuata vigezo na masharti kama ifuatavyo. Mosi, unatakiwa uwe umetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pili, unatakiwa uwe umetazama kipindi hiki katika runinga yako, lakini unatakiwa uwe wa kwanza kujibu kwa usahihi swali lililoulizwa katika mitandao ya kijamii. Mtazamaji, na swali la wiki hii linasomeka kama ifuatavyo: tutajie idadi ya vyeti bodaboda na bajaji zilizokabidhiwa kwa KIBABOT SACCOS Limited.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA,
Mtazamaji, kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hiki cha usafiri na Maendeleo siku hii ya leo. Kumbuka leo tulikuwa tunaangazia na kuzungumzia kuhusiana na hafla ya utoaji wa vyeti kwa maafisa usafirishaji wa chama cha ushirika cha KIBABOT SACCOS, ambapo tumemuona na kumsikia Mheshimiwa Godfrey Mzava ambaye ni mkuu wa wilaya ya Moshi mjini, ambaye alimwakilisha Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ambaye alifanikisha kazi hii ama shughuli yote nzima ya utoaji wa vyeti 178, lakini vile vile pia alitoa bajaji 10 pamoja na bodaboda 14. Na mtazamaji, hii yote inajidhihirisha namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri kabisa wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi ambavyo serikali hii inavyowajali maafisa usafirishaji kwa vitendo. Na haya yote, mtazamaji, yanatekelezwa na LATRA chini ya uongozi maridhawa wa Wizara ya Uchukuzi unaoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi. Lakini vile vile LATRA inatekeleza haya kwa mwongozo mahususi kabisa wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA ikiongozwa na Profesa Ahmed Mohamed Ahmed. Lakini vile vile yote yanatekelezeka chini ya uongozi maridhawa kabisa ya CPA Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu LATRA, pamoja na management yake. Mtazamaji, nikusihi uweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama hujafanya hivyo, na mitandao yenyewe ni kama ambavyo unaona katika runinga yako hapo chini. Lakini vile vile hivi sasa unaweza ukatutumia ushahidi wa picha jongefu na picha mnato kuhusiana na vitendo vyote vinavyoashiria uvunjifu wa sheria, kanuni na taratibu za usafiri ardhini hapa nchini kupitia namba ifuatayo. Namba yenyewe ni 0681 300 800. Hadi wakati mwingine, mimi ni Malkia wangu kutoka LATRA, Bima Bwana Jumbe. Bye.
pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, mamlaka ya
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja hapa. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Jamani.